Karibu Tuzo Online.
Mr. Jason, good morning. Mmecheka hapo eh? Mabalozi wa Betway ambao kuanzia sasa automatic wanakuwa ni familia ya Simba Sports Club. Namuona George Ambangile, mabalozi wenzio wako wapi? Wanakuja eh? Vizuri. Kwa hiyo usituseme vibaya, sisi ni familia hivi sasa. Ni muhimu kutaja Afrika Kusini. Nilikuwa na watu nguli nguli wa michezo, nikawauliza swali moja. Pamoja na Manchester United kufanya vibaya kwa kipindi cha miaka 13, poleni kwa kuwatonesha kidonda, lakini mifano ni muhimu. Lakini thamani yao kwenye soko ama thamani yao kwenye biashara imebaki pale pale na inapanda juu zaidi. Yaani kiwango chao cha kuuza jezi hakijawahi kushuka kwa sababu timu haifanyi vizuri. Kiwango chao cha mashabiki kuingia uwanjani hakijawahi kupungua kwa sababu timu haifanyi vizuri, na sponsors, wadhamini wao hawajawahi kupunguza budget kwa sababu timu yao haifanyi vizuri. Nikauliza kwa nini hilo linatokea? Hakuna ambaye aliweza kunipa majibu, na hili nawaachia na nyinyi swali mkatafakari, kwa nini pamoja na yote hayo thamani ya Manchester kibiashara haijawahi kushuka? Majibu yanaweza kawa mengi, lakini kimsingi tu ni kwamba wametengeneza brand yenye nguvu, yenye ushawishi, hata isitegemee matokeo ya uwanjani, brand yao inaendelea kujiuza. Na hiyo ndiyo Simba Sports Club tulikofikia hivi sasa. Brandi yetu imekuwa na nguvu maradufu zaidi, ndio maana unashuhudia tunapata udhamini mkubwa namna hii. Ukiangalia mdhamini aliyepita, thamani ya mkataba wake ilikuwa ni bilioni 26, lakini ni kwa miaka 5. Mwaka huu tumeingia na Betway, thamani ya mkataba wake ni bilioni 20 kwa miaka 3. Kwa hiyo gawanya 20 gawanya kwa 3, maana yake kwa mwaka mmoja Simba Sports Club tunakunja bilioni 6.6. Na sasa tumwelekee mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ambaye hapa hii leo anamwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, na si mwingine ni Salim Abdallah Try Again. Chairman, habari za asubuhi. Maiki,
Niko sawa,
uko sawa sawa?
niko vizuri.
Nimefurahi kukuona
Na mimi pia.
vizuri. Kama mnataka taarifa za Mpanzu, anaondoka, anarudi, anasafiri, baba yake ndo yule pale, ndiye ambaye alipambana naye kumsajili kipindi kile. Ilikuwa akitoka Tanzania akifika Ubelgiji kumfuata Mpanzu, anaambiwa aya, kaondoka muda si mrefu kaenda Norway. Anafunga safari anakwenda Norway. Akifika Norway, aya, mmepishana Terminal 3, amekwenda Kongo. Amezunguka dunia nzima kuhakikisha kwamba anampata Elie Mpanzu, na hatimaye tukafanikiwa kumpata Elie Mpanzu na akaitumikia Simba Sports Club kwa miezi 4 iliyopita, na sasa anakuja kuendelea na mkataba wake. Kwa hiyo in and out ya Elie Mpanzu ni Bwana Salim Abdallah Try Again. Wapo watu wanajitamanisha tamanisha na Elie Mpanzu, tuhakikishie tu ya kwamba nowhere to go. Salim Abdallah Try Again yuko pale kuhakikisha kwamba Mpanzu hana pa kwenda. Salama Jabir, karibu sana. Huyo pia ni ambassador wa Betway, lakini vile vile nimeona Jeff Lea Kamanda, naye ni ambassador wa huyo tayari nishamtaja, naye ni influencer ama ambassador wa Betway. Na uzuri Betway mmechagua watu wetu. Sisi ni wale Waswahili tusioamini kwenye msafara wa kenge na mamba wapo. Sisi tunaamini msafara wa mamba ni mamba tupu, na ndio maana Betway mkatuletea mamba tupu kwenye msafara wetu huu. Salim Abdallah, ni wakati wako sasa. Hii leo tunashuhudia ikitangaza udhamini mpya baina ya Simba na Betway, na Simba anakwenda kukunja mpunga wa kutosha tu kutokana na udhamini huu. Swali la kwanza kwenu bodi ya wakurugenzi, mmewezaje kumaintain, mmewezaje kuiongezea thamani Simba Sports Club? Maana tunashuhudia kila uchao madili yanayokuja linakuwa ni tofauti na la jana.
Asante, habari za saizi. Sisi ndani ya bodi ya Simba Sports Club kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu yetu inaendelea kukua siku hadi siku, si kwa maana tu ya kufanya vizuri kama ulivyotoa mfano wa Manchester, lakini kuikuza brand kwa maana ya washabiki wetu. Tunu kubwa ya klabu ya Simba ni washabiki wake, ambayo imeifanya brand yetu kukua siku hadi siku na kuvutia wadhamini wengi ambao wanakuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya wao pia kujitangaza kupitia brand yetu, kwa sababu kampuni yote inapenda kukua kwenye brand ambayo ina nguvu. Kwa hiyo sisi kama bodi ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu ya Simba inaendelea kuwa na nguvu kubwa, si Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya bara letu la Afrika na kwingineko. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuilinda kisheria brand hii kwa maana ya trademark na intellectual property, lakini pia kuangalia huko kwenye social media kuondosha zile negativity ambazo zinaweza kuwa frustrate wadhamini wetu na mambo mengi kadhaa wa kadhaa ambayo tunayafanya kuhakikisha kwamba brand yetu inaendelea kuwa na nguvu na yenye kutamanika.
Why Simba Sports Club?
Morning, everyone. Firstly, good morning to our Simba dignitaries, members of the board, trustees, and all of the media. I think firstly, thanks so much for giving us the time to address you this morning. Why Simba? I think that's a very good question, and I think the easy answer would just be that it is the biggest football club in the country, it's the best football club in the country, why wouldn't someone want to sponsor them? But it is actually more than that. I think for us as Betway, as a business, we always want to get involved in communities and in projects and invest our money in something far greater than just the men's first team or just the club. And I think that's exactly what Simba is. Simba Sports Club is bigger than everyone that sits in this room today. It's bigger than the team. It's bigger than any of us sitting here today. This is about a community, from south, north, east, west. There are Simba fans, supporter clubs, communities, of which we are so, so passionate about and really excited to ingrain ourselves into those communities. So I think when we look at it, it's a club that has some of the most incredible, fiercely loyal and passionate fans, and that's exactly what we are as a business. So I think when we look at ourselves, all of our kind of morals and values that we stand for as a business really resonate with the Simba kind of team and the Simba community. And I think, I mean, when we started engaging, it was probably, many people in the room don't know, but about 5 or 6 years ago was our very first engagement with Simba Sports Club. So it's always been our preferred club that we've always wanted to partner with.
It's taken a while, but I'm very glad and happy that we've sitting here today, finally. But I think from the team that's working at Simba, right up to everyone that I meet in the streets, all the supporters, all of the clubs, there's a different feel about someone who supports Simba, and that's taken 90 years to grow for this sports club. So I think it's something that we're really excited to partner with. And I think there's multiple reasons, but I think it's the community, it's the passion, and it's that loyal fan base and club that we really want to partner with. So I think that's why Simba.
We are now family. West Ham, Arsenal, Manchester City, Atletico Madrid. We belong to the same father, which is you, Betway. So, is there any day maybe we can expect any visit, a friendly game, wherever, between one of your son, either West Ham, Manchester City, Atletico Madrid? Is it possible, eh?
I knew this question was going to come. Yeah, we're actually not a partner of West Ham anymore, but we are for the others. And I think, what it does show is that I'm really happy that that is such a big deal to everyone sitting here today. And I hope that you feel as proud of your football club to now be associated and now be on the same kind of partnership level as many of our other club sponsors are. So I think we'll be working around the clock with the team locally to try and, I think, really bring what we've learned on a global scale and how these other football clubs operate, how these clubs operate, how the leagues operate, how they've leveraged their sponsorships across the globe. All of those teams obviously have an interest in Africa. They want to grow their African fan base. So we'll be discussing with those clubs and obviously trying to figure out the best way possible. I can't sit here today and guarantee you a friendly, unfortunately. But I think there's a lot of learnings that we can take from those big clubs, clubs that have done it at the highest level, and try and implement some of those kind of processes and I guess best sponsorship business practice throughout our relationship.
Thank you very much, Mr. Jason Shaw.